Kwa ndugu zetu wa Msumbiji kwa kipindi cha miezi mitatu iliyopita. Aidha, tumefanya jitihada za kuhakikisha kwamba Watanzania wengi zaidi wanaajiriwa katika mashirika ya kimataifa. Na haya ndio mazungumzo yangu na Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa, na hilo tutaanza kuona matunda yake hivi karibuni. Katika kipindi hiki husika, Tanzania imefungua ubalozi mpya Vienna, Austria na konseli kuu tatu katika miji ya Lubumbashi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Shanghai na Guangzhou, China. Aidha, mabalozi kutoka nchi za Czech, Chile, Belarus, Colombia, Ireland, Uturuki, Italia, India, Australia, Ufaransa, Msumbiji, Burkina Faso, Somalia, Nigeria na Guinea wamewasilisha hati za utambulisho. Sambamba na hayo, jumla mabalozi 23 tumewateua na watumishi 137 wamepelekwa katika balozi zetu za nje mbalimbali na kwenda kufanya kazi ya kuiuza na kukuza mahusiano ya Tanzania na nchi nyingine. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, sekta ya sanaa na burudani ni miongoni mwa sekta muhimu na zinazokuwa kwa kasi nchini na ambayo inatoa mchango mkubwa kiuchumi na pia fursa nyingi za ajira kwa vijana wetu. Kwenye kipindi cha miezi 6 iliyopita, kwa mara ya kwanza tumeanzisha mfuko wa maendeleo na kutenga shilingi bilioni 1 milioni 500 kwa ajili ya kusaidia timu za taifa. Tumeitengea bajeti COSATA ili kuiwezesha kukusanya makusanyo ya wasanii, ambapo nimeambiwa kuanzia mwezi Disemba mwaka huu wasanii wetu wataanza kulipwa mirahaba kutokana na kazi zao wanazozifanya. Aidha, tumefuta VAT kwenye nyasi bandia na pia kwa mara ya kwanza tumeanzisha tamasha la michezo kwa wanawake. Tumeanzisha tunzo za wasanii na kuandaa tamasha la Afrika la urembo, utanashati na mitindo kwa watu wenye ulemavu wa kusikia, ambapo Watanzania 6 wamefuzu kwenda mashindano ya dunia nchini Brazil mwakani. Nitumie fursa hii kuwapongeza wawakilishi hao sita watakaoiwakilisha nchi yetu. Aidha, nawapongeza wasanii wetu wengine 6 waliofanikiwa kuingia fainali katika vipengee mbalimbali vya tuzo za Afrima za nchini Marekani. Wasanii hao ni Diamond, Alikiba, Marioo, Nandy, Zuchu na Rosaree. Tuwape moyo, tuwapongeze na tuwaunge mkono. Kitakapokuja kipengee cha kuwapigia kura, tuwapigieni kura kwa wingi ili waibuke kuwa wasanii bora. Pamoja na michezo, wengine walioiwakilisha vyema nchi yetu kimataifa ndani ya kipindi hicho ni pamoja na timu ya taifa ya vijana wa chini ya miaka 23, timu ya riadha ya Olympic, mabondia Hassan Mwakinyo na Zulfa Macho, na kipekee niwapongeze sana watoto wetu timu ya Twiga. Mpira wa miguu wa wanawake kwa kuchukua ubingwa kwenye mashindano ya COSAFA jana. Na mara nyingi huwa ninasema watoto wetu wanawake hawa wanajitahidi sana. Ili ni kombe lao la 5 nadhani kuleta nchini. Hivyo niwaahidi kuwatambua. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, serikali kwenye miezi 6 iliyopita tumeendelea na hatua za kuimarisha makao makuu ya serikali hapa Dodoma, ambapo michoro ya ubunifu kwa ajili ya kuanza awamu ya pili ya ujenzi wa ofisi 22 za wizara na ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali imekamilika. Kwenye bajeti ya mwaka huu wa fedha zimetengwa shilingi bilioni 300 kwa ajili ya kuanza ujenzi huo. Kwa ujumla, naweza kusema kuwa kwenye miezi 6 iliyopita serikali imefanya mambo mengi Licha ya kueleza haya machache, na mambo hayo yote yamewezekana kutokana na ushirikiano wa Watanzania wote. Hivyo basi, napenda kutumia fursa hii kuwashukuru Watanzania kwa ushirikiano mkubwa mlioutoa kwa serikali. Nashukuru pia watendaji wote wa serikali, bunge na mahakama kwa kutekeleza majukumu yenu kikamilifu, na kwa namna ya pekee narudia kuwashukuru viongozi wetu wa dini kwa kuendelea kuliombea na kuliweka taifa letu mikononi kwa Mwenyezi Mungu. Waheshimiwa viongozi mliopo, wageni waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, nimesema mengi. Hata hivyo, kabla sijahitimisha, napenda kueleza kuwa pamoja na mafanikio mengi tuliyoyapata kwenye miezi 6 iliyopita, changamoto bado zipo. Na moja ya changamoto hizo ni janga la korona. Ugonjwa huu una mabaya yake, una baraka zake. Baraka zake ni pamoja na haya tunayoyazindua leo, lakini una mabaya yake ya kutupunguzia watu wetu. Kwa hiyo bado ugonjwa wa korona ni changamoto. Hivyo nawasihi sana Watanzania tuendelee kuchukua tahadhari na pia kujikinga dhidi ya ugonjwa huu wa korona, ikiwemo kupata chanjo. Zaidi ya hapo, natoa rai kwa taasisi za serikali na sekta binafsi kushirikiana katika kubuni mikakati ya kukabiliana na janga hili kwenye sekta mbalimbali. Sambamba na hilo, kama mlivyosikia, mpango tunaozindua leo, sasa naingia kwenye mpango. Mpango tunaozindua leo utagharimu fedha nyingi. Utagharimu fedha nyingi kama mlivyozisikia kwa nchi nzima, Tanzania bara na Zanzibar. Upatikanaji wa fedha zile ulikuwa na mbinu mbinu hivi, lakini tunawashukuru Shirika la Fedha Duniani kwa kutuelewa. Tumejadiliana nao, wakaleta timu zao nchini, tukaendelea kujadiliana nao. Kwa wenzetu waliopokea fedha kama hizi, walikubali mzigo wote kuuelekeza kwa kiasi walichopata, kuelekeza kwenye manunuzi ya chanjo na vitu vingine vya kujikinga na korona. Kwa upande wetu tukasema hapana. Ili tuweze kukabiliana vyema na korona, lazima tuwe na maji, lazima tupunguze masafa ya wanafunzi kubanana, lazima tuwe na vituo vya afya vingi vitakavyoweza kutoa huduma zipaswavyo kuanzia ngazi ya wilaya au ngazi ya tarafa kule chini. Tuwe na vituo ambavyo vinaweza kutoa huduma ili korona ikipiga huko chini, vituo viko huko chini, na vivyo hivyo tunakwenda katika ngazi za juu. Tunawashukuru kwamba walituelewa na wakaridhia fedha hizi tuzitumie vile sisi tulivyoona inafaa. Kwa hiyo kama mlivyosikia kwamba fedha hizi zitatumika kutekeleza miradi ya maendeleo na kuboresha huduma za jamii kwenye sekta za afya, elimu, utalii na maji. Hivyo basi natoa wito kwa sekta binafsi kuchangamkia fursa hii kwa kuzalisha bidhaa ambazo zitatumika kwenye utekelezaji wa miradi hiyo: saruji, mabati na mambo yote yanayotakiwa kwenye sekta za ujenzi. Kuna madarasa.